Karibu tena kwenye Dondoo za Afya na mimi ni JJ Mwaka. Leo tunaangazia vyakula rafiki na mimea rafiki kwa afya ya kina baba. Nikizungumzia afya ya baba nazungumzia libido, yani ile hamu au desire to meet with a partner. Na tunazungumzia erectile dysfunction, yani uwezo, nguvu, namna gani ya kuweza kusimama na kumaintain, kuendelea kusimama hadi kuweza kushiriki vizuri na mwenzi wako. Unahitaji virutubisho imara vya mwili, navyo utataja vichache ambavyo ukipendelea kuvitumia vinaweza kuwa ni sehemu ya msaada.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika Foreplan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam.
Tunashauriwa sana kutumia vitamin C wanaume kwa sababu kwanza kabisa vitamin C inaaminiwa kuboost kiwango cha hii homoni ya testosterone. Lakini pili, imeonekana kwenye baadhi ya tafiti kwamba watu waliotumia vitamin C miligramu 1000 mara mbili kwa siku kwa muda wa miezi miwili walibainika kwamba kiwango cha concentration, ujazo wa zile mbegu mbegu kwenye maji ya uzazi kiliongezeka kwa 100%. Lakini watu kama hao hao ambao walitumia miligramu 1000 za vitamin C mara mbili kwa siku kwa miezi miwili mfululizo walibainika kwamba motility, sperms motility, ile uwezo wa mbio wa kusafiri kwa zile mbegu za baba uliongezeka kwa takriban 92%.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika Foreplan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam.
Vitamin nyingine ambayo ni very important na pia inasaidia kuboost hormone ya testosterone na kuboost uwezo wa baba kwa ujumla wake ni pamoja na vitamin D. Kwa hiyo ikiwa mpenzi wa kutumia vyakula vyenye vitamin D, lakini hapa nazungumzia hata ile kukaa juani ili ujipatie vitamin D ni sehemu ya kuweza kuboost uwezo wako kama baba. Vitamin nyingine ambayo ni very important na pia inasaidia kuboost hormone ya testosterone na kuboost uwezo wa baba kwa ujumla wake ni pamoja na madini ya zinc, ikiwemo nyama, lakini mbegu mbegu mbalimbali na hasa mbegu za maboga, mbegu za alizeti, mbegu za ufuta na mbegu zingine. Ukizitumia kwa wingi unajitengenezea madini ya zinki kwa wingi. Madini ya zinki ni rafiki sana kwa afya ya uzazi ya baba. Vitamin nyingine ambayo ni very important, unapotumia supplement za uwatu au uwatu wenyewe ikawa ni sehemu ya chakula chako, unajiongezea uwezo mkubwa kwenye afya ya baba kama baba. Sasa hapa naomba niliweke vizuri. Vitu vyote hivi vinaweza kuwa ni msaada kwa baba ambaye bado hujawa na athari yoyote wala hujawa na shida yoyote, licha ya virutubisho mbalimbali ambavyo nimekuwa naelekeza hapa. Lakini ukifika Mwaka International Ubungo Plaza ghorofa ya pili, unaweza kujipatia virutubisho ambavyo ni rafiki sana kwa afya ya baba. Lakini kama uko Mwanza, unaweza kuja kwenye ofisi yetu ya Pamba Road opposite na benki ya NMB. Na kama uko mikoa mingine ya Tanzania, unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100, 0684 100 100 au 0685 100 100. Kwa namba hizi tutakusikiliza, tutakushauri na tutaona namna gani ya kuweza kukusaidia.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika Foreplan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo ikiwa changamoto hizi unazo na uwezo umeshaona umekuwa down, basi unaweza kutafuta wataalamu. Lakini pia unaweza kutembelea hata Ubungo Plaza ghorofa ya pili. Njoo tukusikilize, tukushauri, halafu tukusaidie. Unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100, 0684 100 100 au 0685 100 100. Kwa namba hizi tutakusikiliza, tutakushauri na tutaona namna gani ya kuweza kukusaidia. Upo kwenye ndoa lakini unashiriki vizuri tu, ila mkeo anashindwa kupata ujauzito. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo inatukabili kina baba. Kwa hiyo jitazame vizuri. Upo kwenye ndoa, mkeo anahangaika huko na huko madaktari, mimba hapati, lakini amepimwa anaonekana yuko vizuri. Ni wakati mwafaka wa kujitazama na wewe, kujitathmini na wewe kama baba kwamba inawezekana na wewe ukawa ni chanzo. Aidha mbegu zako hazina ubora, hazipo kwa wingi, hazisafiri vizuri, zina morphology mbaya au chochote katika hivyo. Ona wataalamu wa kufanyia uchunguzi, watabaini shida iko wapi. Na ikionekana shida tayari ipo na umeenda kwenye kada mbalimbali za kiafya na haujapona, ukaona basi ungehitaji kupata huduma mbadala, Mwaka International, Ubungo Plaza, hapa hapa ghorofa ya pili, tunaweza kukusaidia kupitia virutubisho asilia, vyakula, ushauri pamoja na mimea na matunda ambayo yaweza kuwa ni msaada kwako. Si kwa wale tu ambao afya inagoma katika upande wa kina baba, lakini hata changamoto zingine na hata kina mama. Mama ambaye una matatizo ya uzazi, mama ambaye siku zako haziendi vizuri, mama ambaye umeshaambiwa mirija yako ya uzazi imeziba, mama ambaye una uvimbe kwenye kizazi na mengineyo. Baba ambaye una shinikizo la damu, matatizo ya moyo, cholesterol imekuwa nyingi, una tatizo la tezi dume na mambo mengine, hasa magonjwa yasiyoambukiza, unaweza kutembelea Ubungo Plaza ghorofa ya pili ili ujipatie ushauri. Lakini pia unaweza kupata virutubisho mbalimbali asilia ambavyo navyo vinaweza kuwa ni msaada kwako. Labda niseme kwamba mwisho wa kipindi hiki naamini ni mwanzo wa kipindi kingine. Tafadhali nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Mimi ni JJ Mwaka kutoka Mwaka International hapa Ubungo Plaza ghorofa ya pili. Bye bye.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika Foreplan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam